Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, amani za Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wake Qahari ukuminikie popote pale ulipo, na kuamkia kwa maamkizi ya Uislamu, bali maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tukiendelea na kipindi chako ambacho unakipenda na kikakupenda, kipindi ambacho kinaitwa Wanaoitafuta Nuru ya Haki. Allah ajalie mimi na wewe na mgeni wako tuwe katika wale ambao wamefikia nuru ya haki, tukiwa na shekhi wetu leo, Sheikh Hatim Al-Abdissalam. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Rashid. Kif?
Karibu sana Sheikh.
Ahsan, jazakallah khair, ahsan.
Vipi hali yako?
Hatujambo, alhamdulillah rabbil alamin.
Umetunawirisha.
Jazakallah khair, ahsant.
Labda iko fursa ya kumkia ndugu zako watazamaji.
Hivyo hivyo nataka kuamkia ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba Mwenyezi Mungu insha Allah atakabalia saumu yenu na sala zenu na dua zenu, na hivyo hivyo atusahilishie tufikishe mada ya leo insha Allah kwa watu wanaopenda kufanya da'wa na watu wengine hivyo hivyo nyumbani wanaotutazama insha Allah.
Amin. Mimi naitikia dua zako zote Sheikh Hatim. Amin, amin. Taban, mpendwa mtazamaji, Sheikh Hatim Al-Abdissalam anafanya kazi pamoja na vijana ambao wapo katika markaz au taasisi inayohusika na kutambulisha Uislamu, kumjua nani Allah, nani Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria ya Kiislamu kwa ujumla. Sheikh Hatim Al-Abdissalam, kipindi cha leo utakianzia wapi?
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tutaanzia Sheikh Rashid umuhimu wa kazi hii, na taban masheikh ndugu zangu wametangulia wakasema, wakatoa adilla chungu nzima habari ya kazi ya da'wa na vipi ni umuhimu wake, lakini mimi nataka kukupeni manake story ndogo, kisa ndogo.
Naam. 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 Ndio. Naam. Tafadhali Sheikh.
Siku moja nilikuwa mimi katika markaz na tukapata wageni kutoka Ufaransa.
Naam. Mashallah taala.
Sasa mimi nikaingia nikawajulisha kama mimi naitwa Hatim al-Abdissalam.
Naam.
Akaniitikia mwanamume mmoja Mfaransa akaniambia mimi nakujua.
Mashallah taala.
Nikamuuliza, wewe ni katika watu wanaishi hapa Omani? Akaniambia la. Naambia uliwahi kutembea ukaja hapa Maskati? Akaniambia la, mimi ni mgeni, mara kwanza nafika.
Mashallah taala.
Nikamwambia vipi unanijua? Akaniambia mimi nakufuata katika YouTube na kutizama na nafuata vipindi vyako na napata faida sana.
Mashallah. Mashallah taala.
Nikamwambia kwani wewe ni Muislamu?
Mashallah.
Akaniambia la, mimi si Muislamu, lakini napenda maneno unaozungumza kwa sababu yananifaidi mimi na yanafaidi watoto wangu.
Allahu akbar. Mashallah taala.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maneno ya Mwenyezi Mungu sio lazima yafike kwa Muislamu, yanaweza kafika kwa mtu yoyote.
Mashallah taala.
Na kwa vile Mwenyezi Mungu katujalia katika ulimwengu huu kuna technology, yani mada hizi zinaweza zikafika popote.
Allahu akbar.
Yani wewe, mimi na wewe Sheikh Rashid tunazungumza sasa hivi, ikishamalizika hichi kipindi unaweza ukakihamisha ukairusha kikafika Uchina, Russia, South Africa, popote duniani.
Naam. Naam. South Africa. Naam.
Na inaweza kawa mtu yuko kafika, yani kafika hadi anataka kujinyonga, anataka maisha yake yanaenda vibaya sana, hajui vipi amwabudu Mwenyezi Mungu, na akasikia maneno mawili matatu akafaidika, akaongoka.
Naam. Naam.
Na wewe na mimi Sheikh Rashid tumekaa nyumbani na watoto wetu na hatuna habari ile kheri inayosambazika kwa watu wengine. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya kazi ya da'wa hata ikawa kazi ndogo kabisa. Yani sisi ka bani Adam, kwa watu sisi tunahisi kama hii kazi ndogo sana tunaifanya, nani atasikiliza, nani atatizama, nani atafaidika? Labda watu watano, wa sita, lakini huwezi kujua Mwenyezi Mungu vipi anaifikisha ile mada au yale maneno kwa watu katika ulimwengu mzima, na akawapa faida, na wewe vile vile ukapata thawabu zako.
Kweli kabisa Sheikh Hatim Al-Abdissalam, nafikiri hapa kama unataka kumfahamisha mimi na mpendo mtazamaji ya kwamba dawa au dawa ya Uislamu kwa ujumla haijaja kwa ajili ya Waislamu peke yao, ni dawa ya ulimwengu kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ni rehma kwa ulimwengu wote, ikiwa ni mti au mtu au mtu.
Naam.
Sijui pale katika markaz ni matokeo gani ambayo yanajirudia sana hasa tunapozungumzia maswali yanayokuja kutoka kwa wale ambao sio Waislamu, Sheikh Hatim?
Kuna aina chungu nzima ya watu wanaokuja pale Markaz Sheikh Rashid. Kuna watu waliokuwa hawajawahi kusikia maisha yao habari ya Uislamu, yani hawajui hata Uislamu manake nini. Umeona, kama siku moja mimi nilikuwa niko katika nchi ya Holland,
Mashallah.
tulikuwa tuko katika conference, akanijia msichana kutoka Mexico, akaniambia wewe unafata dini gani? Nikamwambia mimi ni Muislamu.
Allahu akbar.
Akaniambia hii Uislamu ni kipindi katika Ukatholik.
Aha.
Nikamwambia madhehebu manake katika Ukatholik.
Madhehebu.
Nikamwambia la la la, Uislamu tofauti kabisa, hauna alaka kabisa na Ukatholik.
Mashallah.
Kwa hiyo kundi la mwanzo Sheikh Rashid, watu walikuwa maisha yao hawajakusikia Uislamu.
Kuhusu Uislamu.
Kwa hiyo leo tusitarajie sisi Waislamu kama watu wote wanaujua Uislamu au wameusikia Uislamu.
Ndio.
Kwa hiyo akikujia mtu mathalan akikukosea kwa njia yote, tuseme mathalan mwanamke kaja kakuamkia, usimfikirie vibaya kama yeye kakosea adabu, umeona, au kakosea heshima.
Naam. Naam. Au anajua hukumu ya kuamkiana.
Aiwa, kwa sababu yeye maisha yake hajawahi kusikia Uislamu, hajui hukumu za Kiislamu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo lazima wewe kadaia ujue hizi yani namna za watu wanaokuja.
Naam, naam, naam.
Hii ya mwanzo.
Naam.
Kundi cha pili ni watu waliokuwa wamesikia habari ya Uislamu katika yani media, TV, matangazo, TV, radio, internet.
Mitandao, magazeti.
Na mara nyingi Uislamu unaosambazika katika yani sehemu hizo ni mambo yalikuwa yani uongo. Umeona, propaganda, wanakuambia Waislamu wabaya, Waislamu wanaua watu, Waislamu wanawapiga wake zao na nini.
Propaganda, wauaji. Naam.
Kwa hiyo akija pale anakuwa ana information iliyokuwa sio sawa,
Yaani unataka kusema kwamba anakuja ana hofu fulani.
ana hofu fulani.
Naam.
Kwa hiyo kazi yako wewe kadaia, mwanzo ujue hizi information kazitoa wapi, na kitu cha pili kubadilisha
Fikra.
fikra yao kwa fikra sahihi.
Aha. Allahu akbar.
Hii kundi cha pili.
Naam.
Kundi cha tatu ni watu waliokuwa wanaofahamu Uislamu uzuri na wanajua wanataka nini, lakini wana khubth
Wanataka kuja kuukosoa Uislamu, kuutia doa Uislamu.
kuukosoa Uislamu. Kwa hiyo anakuja moja kwa moja kwako, anakwambia nyie mashallah Waislamu, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kaoa mtoto mdogo? Kwa nini nyie Waislamu mwanamme katika urithi anapata double ya mwanamke? Kwa hiyo wewe dai lazima ufahamu kama huyu mtu kasoma, anajua na anatafuta kitu fulani, na mara nyingi inakuwa anataka kukuaibisha mbele za watu, kwa sababu sisi Sheikh Rashid, kama unavyojua, kwa siku moja yani watu wanaokusanyika katika msikiti kuja kutizama msikiti zaidi ya 4,000.
Naam. Aha. Naam. Allahu akbar. Watalii.
Kwa hiyo akija pale markaz unakuwa watu 20, 30, 40, 50 kwa mara moja.
Hapa nakusudia anaweza kuuliza swali moja mbele ya watu 20 na nataka wote wasikie jawabu.
Anakuuliza swala mbele ya watu wote, anataka wote wasikie jawabu, alafu apate yeye kuonesha kama kuna makosa katika Uislamu.
Amekuja nataka kushinda yeye.
Aiwa. Kwa hiyo wewe kadai lazima ufahamu hicho kitu na usiingie katika kubishana na watu mbele za watu wengine.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mwambie ahsant, jazakallah khair kwa hilo swala, swala zuri sana, lakini kama utanipa time inshallah nitamaliza na hao jamaa, alafu tutakaa mimi na wewe ni kujibu maswala yako yote unaotaka.
Kwa utaratibu.
Kwa sababu wewe hata ukimjibu jawabu la sawa atakuuliza lingine, atakuuliza lingine mpaka akosoe.
Amekuja yupo tayari.
Yuko tayari.
Naam.
Na kwa vile sisi bani Adam kila mmoja level tofauti, huyo mtu ana ilmu fulani, huyo ana ilmu fulani. Kwa hiyo mara nyingi sio huwezi, yani huwezi kujibu maswala yote, labda wewe huna ilmu katika masala ile aliyouliza.
Ndio, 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 ndio.
Umeona? Na makosa wa watu wa dawa wanaofanya mara nyingi hata kujionyesha kama hajui.
Hajui. Naam, nataka yeye amejua, najua.
Aiwa, sio lazima kila swala unaulizwa ujibu.
Naam. Naam, naam, naam.
Umeona? Ni katika ushujaa ukisema bwana mimi sijui.
Naam.
Na kweli salafu salih mmoja alikuwa analetewa maswala 40, anajibu moja, anarudisha 39. Naam.
Manake wama utitum min alilmi illa qalila, Mwenyezi Mungu hajatupa ilmi isipokuwa kidogo kidogo sana.
Illa qalila. Kidogo sana. Naam.
Kwa hiyo kila mtu na ilmu yake, kama unaweza kujibu unajibu, kama huwezi basi. Na kundi la nne lilokuja katika markaz ni watu wanatafuta ukweli, nyoyo zao zishalainika, wanataka watu wawapokee, wawapende, wawape ile, wakumbatie tumanina.
Naam. Allahu akbar. Wakumbatie. Naam.
Kwa hiyo wewe lazima ufahamu mtu ukimwona tu yule mtalii anaokuja, kabla hata hajafika kuzungumza na wewe, wewe ushajua katika category gani.
Naam. Katika kategori gani? Naam, katika mfumo gani?
Ndio maana katika zile course tunaofanya daura, markaz wanaofanya kuwaelimisha watu vipi kufanya dawa, ni muhimu sana tunawafundisha mambo ya body language.
Naam.
Sijui vipi utaisema kwa Kiswahili, lugha ya mwili.
Lugha ya mwili. Naam.
Nini maanake lugha ya mwili? Lugha ya mwili unaweza wewe kadai kumsoma mtu kabla hata hajaanza kuzungumza na wewe.
Acha neno moja.
Kwa mbali ukimwona tu unajua huyu mtu ana furaha, ana huzun, huyu mtu anatoka nchi gani, nguo alovaa zinamaanisha nini, maalama yale matatu anaofanya mkononi ukaziona, utajua huyu ni mwanajeshi au huyu bwana ni mtu wa kanisa au unaweza ukajua macheni anaovaa, nywele anavochana, viatu anaovaa.
Shakhsia yake. Tattoo. Rock and roll. Naam. Naam, ndio.
Kwa hiyo watu wengi watakwambia bwana, hii bwana sio qala Allah, sio qala Rasul, inahusu nini hii dawa?
La ilaha illa Allah.
Lakini la, dawa zamani sio dawa ya leo, lazima itatawar, iendelee.
Kweli kabisa, kweli. Ina maana wewe kwa mtazamo wako tu kumuona mtu utajua umwanzie wapi na maneno gani ya kuzungumza naye, njia gani ya kuitumia kwake itakayomfaa yeye.
Maneno gani kuzungumza naye? Naam, naam.
Naam.
Wewe chukua mfano Sheikh Rashid, leo una watoto nyumbani, sema una watoto watano, kila mmoja katika watoto wako unamzungumzisha style tofauti, kwa sababu kila mmoja ana khilqa yake na tabia zake.
Naam. Tofauti kweli kabisa. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo ni hao watu wanaokuja hivyo hivyo ni tofauti.
Vidole vya mkono sio sawa sawa.
Huwezi wewe ukazungumza na watu vile vile standard, eh?
Ndio maana wakasema ni dawa ni kama dozi ya dawa. Itamfaa huyu vidonge viwili, yule tatu.
Kila moja tofauti.
Naam, ndio.
Naam, naam,
Kwa hivyo Sheikh, nafikiri labda katika hizi kategori ambazo tumezigawa sasa hivi nne, wote hawa wanakuja katika taasisi ile, lakini ni kitu gani ambacho kilikuwa ni special sana ambacho mkipata, hasa tunapozungumzia labda wengine wanakuja wanauliza sana kuhusu masala ya aqida, uwepo wa Allah, kuto kuwepo, wengine hawajui, hawaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
naam. Ayo.
Sio tukio gani ambalo leo kupitia Sheikh Hatim al-AbdissaLaam katika taasisi ya kutambulisha Uislamu pale Al-Ghubra?
Kusema kweli umenipa mtihani mgumu kwa sababu kuna story nyingi zinazotokea, lakini mimi nitakuchagulia story nzuri imetokea.
Allahu Akbar.
Na hii ni fundisho. Mtu ukitaka kufanya dawa ni kama vile unavua samaki. Wewe unafanya vipi kuvua samaki? Unaingia ndani ya maji, unamshika yule samaki.
Hapana, unachukua mshipi wako.
Sio unatupa mshipi, alafu unangoja, unavuta kidogo, unaachia, unavuta kidogo, unaachia.
Ndio. Unaachia, ndio.
Na dai lazima awe hivi, asiwe na fikra ya mimi bwana ninataka nimslimishe huyu sasa hivi.
Allahu Akbar.
La,
Kama kun fayakun.
ayo, la, we rusha mshipi na subhanallah, labda wewe utavua samaki huyu au mtu mwingine atavua huyu samaki.
Naam, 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 naam.
Usifikirie kama mimi tu ndo
Nitamsilimisha moja kwa moja au utamuongoza
unasemaje, mvuvi au mvuvi, sio mimi tu ndo mvuvi.
mvuvi? Naam. Ndio, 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 ndio.
Wako wengi sana watu wanaojua kuvua samaki.
Naam, naam.
Kwa hiyo siku moja mimi nilikwenda katika maradhi ya electronics, ya technology, comics.
Naam. Onesho la mambo ya electronic, naam.
Nikawa napita pita natizama, nilikuwa kweli mimi na haja fulani, lakini hivyo hivyo mtu daia yani 24/7 ni dai, wewe uko on duty.
Yani daya kweli. Na kweli na kila watu wanakutazama, huyu anatembeaje, anasemaje, na kwa hiyo lazima uwe unatembea kama wanasema Waswahili, umetawadha udhu unaogopa usiharibike.
Aiwa. Aiwa, wewe sasa unaanza unapita pale kuona una haja yako, lakini pia unataka kuvua samaki, unataka kuvua watu.
Naam, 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 naam. Naam.
Nikakutana na jamaa kutoka Argentina, nikamfuatia, hujambo?
Mashallah taala.
Si jambo. Vipi vipi business nini? Salama. Nikamwambia uko hapa mpaka lini?
Aha.
Akaniambia mimi kesho naondoka.
Aha.
Nikamwambia da, hasara kubwa sana kama unaondoka.
Allahu akbar.
Alafu nikawa mimi naondoka. Akaniambia njoo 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 njoo. Vipi yani hasara?
Ina maana neno lako limemvutia.
Limemvutia.
Naam.
Umeona, nisharusha mimi ile mshipi.
Ndio. Mshipi. Ndio.
Sasa hivi nangoja. Kaniita, niambia vipi unaniambia hasara yangu? Kwani kitu gani nimekosa?
Mhm.
Nikamwambia umekosa kitu kikubwa sana, kuona msikiti mkubwa hapa Omani.
Allahu Allahu akbar.
Umewahi kwenda wewe msikiti kuona?
Aha.
Akaniambia la, maisha yangu mimi sijaingia msikitini.
Allahu akbar.
Nikamwambia basi ndo hasara yako kubwa. Akaniambia pesa haiwezekani mimi nikaona msikiti. Nikamwambia mimi sitaki kukushughulisha, una kazi nyingi wewe hapa. Kwa hiyo mimi nitakuacha ukamilishe kazi yako.
Allahu akbar.
Akaniambia la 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 la, mimi bwana namaliza kazi mimi hapa, lazima uningoje mimi unipeleke.
Naacha kazi. Allahu akbar. Mashaallah.
Nikamwambia haya basi nitakungoja.
Mhm.
Alipomaliza kazi yake nikamchukua. Nikamchukua mpaka tukafika mbele ya msikiti.
Mhm.
Nikamwambia umeuona msikiti huu? Huu msikiti mzuri unawaka mataa. Huu ndo ule msikiti nilikwambia. Na sasa hivi ushauona msikiti, basi nikurejeshe hotelini.
Allahu akbar.
Akaniambia la la la.
Shafika hadi hapa.
Vipi bwana? Tushafika hapa na
Naam. Mimi Sheikh Hatim ningekataa.
manake tushafika, ushanifikisha paka hapa, alafu hutaki tuingie. Nikamwambia kusema ukweli, kuingia hapa unahitajia password.
Allahu akbar. Kalimatu sir. Aha.
Akaniambia nini tena hii password? Manake mara kwanza nasikia mimi mambo haya. Nikamwambia password ni nzuri sana na rahisi.
Mhm.
Password yake kuingia hapa ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Naam. Allahu akbar. Mtazamaji msalie Mtume.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Mhm. Kilitokea nini baada ya Sheikh Hatim?
Akaniambia maana yake nini?
Mhm.
Nikamwambia maana yake wewe unashuhudia kama kuna Mungu mmoja na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake.
Mhm. Mhm. Mjumbe wake. Mhm.
Nikamwambia unakubali hichi kitu? Akaniambia mimi naamini Mungu na naamini huyo prophet, huyo mtume.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ni mtume. Naam.
Nikamwambia basi sawa, tamka.
Allahu akbar.
Akatamka pale ndani ya gari, nikamchukua tukaenda tukatawadha.
Naam.
Sasa tunaingia msikitini, wako wale walinzi.
Walinzi.
Akaniambia bwana, time ya watalii imekwisha, huwezi kuingiza watu waliokuwa si Waislamu msikitini.
Aha. Allahu akbar.
Nikamjibu yule mlinzi, huyu mtu katoa shahada.
Tayari Muislamu huyu.
Akaniambia tafadhal.
Allahu akbar.
Sasa yule jamaa akaniambia, tulivyoingia msikitini kashtuka kuona uzuri wa ule msikiti.
Mashaallah taala.
Nikamwambia weka hapa, tizama uzuri wa msikiti. Sisi sasa hivi tutasali salat al-isha, tutatizama uzuri wa Mwenyezi Mungu aliotupa.
Mashaallah. Allahu akbar.
Akaniambia mimi unataka nitazame msikiti na wewe unakwenda kutazama uzuri wa Mwenyezi Mungu, mimi nataka pia.
Uzuri wa naam. Allahu akbar.
Nikamwambia unataka kusali? Naambia nataka kusali. Naambia utaweka kichwa chako chini umsujudie Mwenyezi Mungu?
Mashaallah. Allah.
Akaniambia nitasujudu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Nikamchukua
Sheikh Hatim.
Sheikh tukasali pamoja pale. Namaliza kusali na jamaa machozi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na story ndefu yani sitaki kuendelea sana, lakini muradi wa hii story Sheikh Rashid, lazima tuwe tuna sabr
Naam. Katika dawa.
na tuna hikma katika dawa.
Katika dawa.
Sio kwa nguvu zetu, lakini kwa fadhili inayotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Naam, naam, naam.
Unarusha na hii technique Sheikh Rashid, hata kwa watoto wetu nyumbani.
Naam.
Naweza nikamgombeza mtoto, wewe umesali, wewe umesali, nakwambia wewe mtoto usiokuwa na adabu umesali.
Au fimbo.
Lakini leo nikamwambia, mimi naambia watoto wangu nyumbani, mnajua janna kuna nini? Kuna majabali ya sneakers,
Allahu akbar.
kuna makasri yamejengwa na KitKat. Yule mtoto anaanza kufikiria, anapata hamu ya ile janna.
Kupata hamu.
Naambia lakini kufika katika ile kasri iliyofanywa, iliyojengwa na KitKat, lazima kazi ufanye, na kazi yenyewe ndo huu hapa.
Kuna kazi yake. Ndio, ndio.
Kwa hiyo inategemea unataka
Allahu akbar.
Sneakers hutaki.
Hutaki.
Naam, naam.
Umeona, unamchezea akili yule mtoto, unamvutia kidogo kidogo.
Katika kile kitu ambacho nakipenda zaidi.
Aiyo, unamvutia
Naam. Na hii technique nafikiri labda unaitumia kwa kila mtu, labda ukishamsoma ukamjua kitu gani akipenda zaidi, tumia ile fursa kumleta katika njia unayotaka wewe.
kitu. Naam. Naam. Naam.
Sijui mazingatio gani ambayo tunayapata Sheikh Hatim Al-Abdissalam katika kisa hiki, hasa zingatio kubwa kabisa, nasema zinga la zingatio.
Faida kubwa mimi nilopata katika hii story Sheikh Rashid ni kuna watu katika dunia hii wanautafuta khair, lakini hawajapata fursa, na wakipata fursa wanaichukua.
Naam. Allahu akbar. Na dalili ni kwamba Sheikh Hatim Al-Abdissalam labda Allah Subhanahu wa Ta'ala asingejalia kupita kwa huyo mwita alimsema au wapi Argentini, labda huyo mtu angekuja Omani akafanya biashara zake akamaliza akapata ya dunia na akaondoka zake.
Argentina akaondoka kweli.
Na sababu ni kila mtu anapita pale anamuona tu huyu kafiri, huyu Mkristo, huyu kadha.
Na sisi tunakosea mara nyingi Sheikh Rashid, tunafikiria mimi siwezi kumwambia huyu jamaa, siwezi kumzungumzisha habari ya Uislamu kwa sababu hatakuwa interested, hataki yani kusikia, lakini
Naam. Ndio. Yupo katika biashara zake, sio? Naam.
hataki, lakini huwezi kujua, labda yeye kamuomba Mwenyezi Mungu nioneshe hidaya, alafu Mwenyezi Mungu anamtuma Muislamu aende kumfikishia ile hidaya.
Kweli. Allahu akbar, Allahumma ij'alna min. Allahu akbar.
Na ndio inavyotokea mara nyingi,
Ndio. Ina maana haki inakubalika Sheikh. Fitra ya binadamu daima inakuwa inaikubali ile haki.
inakubalika fitra ya bani Adam.
Sasa dauru dua katika jambo hili hili ambalo unalizungumza Sheikh Hatim Al-Wasam, sijui waanzie wapi wanapotaka kumuita asiye kwa Muislam katika dini ya Uislamu, wapi waanzie?
Kusema kweli, kama tulivyozungumzia mwanzo Sheikh Rashid, kila mtu tofauti na kila mmoja ana mlango wa moyo wake, na wewe kadaia lazima kama tulivyosema umsome yule mtu, ujue vipi mlango gani ni ufungue nipate kumuambia habari ya Uislamu na haki.
Katika hili Sheikh, je, hal kuna tofauti baina ya kuwa huyo unayemwita katika Uislamu ni mwanamke au mwanaume, au vile vile zinatofautiana baina anatoka wapi, labda ni Mwafrika au Mwamerika au Mjapani?
Inatofautiana
Aha.
yani katika experience tunaopata katika markaz, watu wanaotoka katika nchi za uzungu wanapenda sana mambo ya science na mambo ya logic.
Naam. Aha. Maana kuthibitisha kile unachokisema kwa science.
Kwa hiyo wewe ukianza kuzungumzia mambo haya, wao mashallah automatically wanakuwa wanavutika.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na ukienda kuzungumza na watu wanaotoka katika yani ile Indian continent, yani India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh nini, wao wana problem katika nchi zao ya mambo ya caste.
Bangladesh. Naam, naam.
Caste manake mimi ni bora kuliko wewe, mimi natoka aiwa tabaka.
Aha, tabaka. Tabaka. Aha.
Sasa wewe ukawazungumzisha habari ya uadilifu wa Islam kama sote sisi ni ndugu sawasia, unamvutia.
Sawasi ya. Allahu akbar.
Ukienda ukasogea upande wa Asia, yani Philippines, China, Korea, Japan, hawa watu nyoyo zao yani za hisia zaidi.
Thailand. Za hisia zaidi.
Kwa hiyo ukawazungumzisha habari ya uzuri, ukweli, ihsan, kusaidia watu, rahma laini, wanaathirika sana.
Aha, mashair. Allahu akbar. Aha. Ina maana nyoyo zao laini ya watu hao. Aha.
Mara moja wanaona wanatoka machozi.
Allahu akbar.
Unaweza ukazungumza na jamaa kutoka uzunguni masaa mawili hatoki hata chozi, hata akislimu hatoki chozi, mfahamu?
Subhanallah. Subhanallah.
Lakini ukazungumza na watu waliokuwa yani upande wa Asia, utaona mara moja yani maneno mawili matatu, unaona jamaa anaanza kulia.
Mashallah. Na ndio hapa lanijia swali labda litakuwa pahala pake Sheikh Hatim Al-Abdissalam kuhusu hapa nchini Omani. Yani ukiangalia ninavyohisi mimi, labda utanikosoa kama nimekosea, mbona tunaona kwamba wanaoslimu wengi sana hapa ni wanatoka katika nchi ya Filipini?
Naam, kuna sababu nyingi kusema kweli, lakini sababu muhimu sana ni hawa watu asili yao walikuwa Waislamu.
Naam. Allahu akbar.
Unajua Filipini ilikuwa nchi ya Kiislamu wote, wakaja majeshi ya Kispanish wakawabadilisha dini.
Spain.
Kwa hiyo wengi utakuta mpaka babu zao walikuwa wanaona wanasali Kiislamu.
Subhanallah ta'ala. Aha, ni Muhammad Abdul Karim.
Aiwa, umeona?
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo katika damu yao ipo. Hicho kitu cha mwanzo. Kitu cha pili, wengi watu wa Philippine Wameshikilia dini yao sana, yani Ukristo, yani wanaamini, wanasali, wanaomba dua na nini.
Ya Kikristo. Naam.
Kwa hiyo kuona Waislamu wameshika dini pia inawaathiri, yani kuona watu wakienda nchi iliyokuwa watu hawaamini Mungu wanapata tabu, lakini wakija katika nchi wakaona watu sana wanaabudu Mungu na nini.
Kutaka kujua haki za wenzetu.
Kwa hiyo Wafilipini wengi wanakuambia bana, mimi nikisikia adhan, nikiona nda TV Makka watu wanasali naathirika sana. Kweli mimi siko dini yao, lakini naathirika kwa sababu wao wanapenda mambo ya dini Wafilipini.
Subhanallah. Naam, naam.
Kitu cha tatu, Wafilipini kama vile tulivyosema nyoyo zao yani laini sana.
Laini, laini, laini.
Kwa hiyo wewe wakipata ihsan, neno zuri,
Muamala mzuri.
bashasha, muamala nzuri, inakuwa hana tabu kabisa kukubali hii dini.
Allahu akbar. Swali la mwisho katika kipindi chetu cha leo, Sheikh Hatim Al-Absa, ambacho kimekwenda vizuri, jazakallahu ta'ala anna wa salam khaira. Ni je, katika taasisi hii ya kutambulisha Uislamu watu wapo wanaokuja kwa ukali, kwa maana anakuja ili aubomoe Uislamu, wanakuja watu hivi?
Wanakuja watu kama hivyo, wanakuja mara nyingine, wanakuja wanajidhihirisha kama wao, sisi tunaita evangelist, yani watu walikuwa wanaueneza Ukristo.
Tumekuja hasa.
Kwa hiyo wanakuwa wanatumwa, wana organization zao, tabshirini na nini.
Naam. Tabshirini hawa.
Kwa hiyo wanakuwa wanajitokeza, unamjua tu. Mara nyingine hata anakuwa anavaa msalaba wake, anakuwa yani anakuja pale psychologically yeye anataka kukukera, kwa anakuja akavaa msalaba mkubwa, anakuanzia hivyo.
Anakuanzia hivyo. Mimi ni huyu.
Umeona?
Naam.
Kwa hiyo wanakuwa wanajulikana, lakini hawa inakuwa huna wasiwasi nao sana kwa sababu wanajidhihiri, lakini wako walikuwa chini kwa chini, wanakuja hapa miezi mitatu, miezi minne, wanasema wanakuja kusoma
Aha. Uislamu?
wanakuja kusoma Kiarabu.
La.
Wanakuja kusoma Kiarabu. Alafu unaona wanasambazika, wanakwenda vijiji, wanakwenda wanatoa hizi Bible kwa Kiarabu, wanazungumza na watu, umeona?
Subhanallah ta'ala.
Kwa hiyo hata anakuja pale mara nyingi anakuuliza swala kama vile hajui, lakini jinsi anavyokuuliza lile swala wewe unamjua yeye nani na kwa nini anauliza ile swala.
Analijua. Naam, naam, ana malengo yake.
Kwa sababu kuna mambo mengine sio rahisi kwa mtu alikuwa si Muislamu kujua.
Aha, aha, ila amesoma.
Umeona, ila kasoma na anajua. Yani nitakupa mfano, anaweza akakuuliza katika masahaba wengi wanajulikana na majina yao maarufu, na wengi Waislamu sasa hivi wanaita watoto wao kwa majina ya sahaba, lakini mbona hukuti Waislamu wengi wanaita kwa jina la Bilal?
Tafadhali.
Mbona swala kama hilo?
Allahu akbar.
Anataka kukuangusha katika shimo. Umeona?
Naam.
Apate wewe kukushika, kukuambia bwana, nyinyi bwana
Hamna ule usawa sawa.
hamna usawa sawa, na hivyo hivyo hamumpi heshima huyu sahaba alikuwa Mwafrika.
Aha. Mwafrika. Naam.
Umeona, anataka kukuangusha katika hilo shimo.
Ndio.
Lakini ukitazama ulimwengu mzima wengi sana wanaitwa Bilal, hasa Marekani wengi sana wanaita Bilal, na wengi sana wameathirika na story ya Saidina Bilal, na wengi sana Waislamu wanasharaf ala ras kama Saidina Bilal ni muadhin wa mwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alioinua adhan.
Wengi, wengi, wengi. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar. Naam, naam. Ala aini rasi, naam. Naam, sayyidun, naam.
Kwa hiyo lazima ujue vipi kujibu hawa watu, na ujue ile swala halikutoka ile, wamefunzwa haya maswala kuja kuuliza.
Nendeni mkaulize kadha na kadha na kadha.
Aiwa,
Barakallahu ta'ala fina wa fikum Sheikh Hatim Al-Bassam. Wallahi nimepata hamu ya kuendelea kipindi cha pili na utaniwa radhi labda kuomba uwepo na sisi wiki ijayo inshallah.
inshallah tahta amrukum inshallah, inshallah.
Barakallahu ta'ala fikum ma taqassara tibta wa taba mamshak wa tabawwata min aljannati manzila. Alikuwa sisi mpendwa mtazamaji leo Sheikh wetu mwalimu wetu Sheikh Hatim Al-AbdisSalaam akiwa amemimina lulu zake hapa.
Amin, amin.
Allah ajalie yawe katika mizani ya mema yake, vile vile ajalie dhukhran lahu fi dunya wal akhirah, na yale tuliyosema katika kipindi hichi yawe ni mwongozo katika maisha yetu yote hadi tutapokutana katika kipindi kijacho inshallah cha wanaoitafuta nuru ya haki. Tulikuwa hapa katika channel Istiqama ambayo unaipenda na kuipenda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.